Television, the City Station.
Uwekezaji na biashara, wajibu wa mahakama na wadau kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Kauli mbiu hii ni muhimu sana kwa sababu inachagiza, ina complement na inaendana na falsafa ya rais wetu ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Nipongeze sana Mahakama Kuu na mahakama zote kwa uamuzi wa kuja na kauli mbiu hii. Maana yake mahakama zetu zimeona umuhimu na kazi nzuri inayofanywa na rais wetu wa ujenzi wa uchumi wa viwanda. Serikali ya awamu ya tano tangu imeingia madarakani na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliweka dhamira ya kufanya transformation ya uchumi kutoka uchumi tuliokuwa nao kwenda kwa uchumi wa kati unaojikita katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Nipongeze mahakama kwa kuliona hili. Kwa kauli mbiu hii, maana yake kila mmoja wetu tunatakiwa kufikiri namna tunavyotenda, tunatenda vipi ili kuweza kuspeed up mchakato na shughuli za uwekezaji katika uchumi wa viwanda. Kwa vyombo vyetu vya dola, polisi wanao nafasi kubwa ya ukamilishaji wa upelelezi, TAKUKURU wanayo nafasi kubwa ya ukamilishaji wa upelelezi. Mnapochelewesha upelelezi ndio unapopelekea hata mahakama zinaweza kulaumiwa kwa kutomaliza kesi mapema kwa sababu tu upelelezi haujakamilika. Ni si vyombo vyetu vya dola viendelee kukamilisha na kuendesha upelelezi kwa wakati ili hatimaye tuweze kutoa haki kwa wananchi wetu kwa wakati. Tuweze kuona haja ya kuwakamata pale ambapo tunapokuwa tumekamilisha upelelezi wetu. Kwa hiyo niende kuna mimi kusisitiza jambo hilo kwa sababu ni jambo la heri, linapunguza kwa serikali kuongeza gharama za uendeshaji wa kwenye magereza yetu. Maana watu wanaokamatwa na kuwekwa mahabusu wanakuwa hawajahukumiwa, wanakuwa ni watu ambao wanakaa kusubiria kesi zao, na wakati mwingine hawafanyi kazi ya yoyote. Kwa hiyo Tanzania wanaofanya kazi wanaingia gharama kubwa kwa ajili ya kuwalisha watu ambao wako mahabusu.
Ingine sheria zifanyiwe marekebisho kabla ya kumfikisha mtu mahakamani, upelelezi huo umeshakamilika na kila kitu, kiasi kwamba akifikishwa mahakamani anasomewa shtaka na mashahidi wanaitwa, kesi inaendelea. Inawezekana kwa sababu katika nchi zingine za Commonwealth, kwa mfano Kenya na nchi zingine, inawezekana mtu hakamatwi mpaka awe wamemaliza upelelezi kuhusiana na tuhuma ambazo wanamtuhumu kwamba pengine ametenda, na wanapata kitu ambacho kinaitwa prima facie case. Prima facie case ni pale ambapo upande wa mashtaka, upande wa polisi kwa mfano, wanapofikiri kwamba kwa ushahidi huu tulionao tunaweza kumtia huyu mtu hatiani, hapo ndipo angetakiwa aletwe mahakamani. Lakini kwa sheria zetu zilivyo, mtu anapotuhumiwa jambo lolote la jinai anaweza akakamatwa na ni halali kabla ya upelelezi kukamilika. Ndicho alichopendekeza Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ili kupunguza watu magerezani, basi mtu asifikishwe kule mpaka upelelezi uwe umekamilika. Lakini hiyo bila shaka inahitaji marekebisho ya baadhi ya sheria zetu ambayo inafanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unapomkamata mtu na kumweka mahabusu, maana yake ni kama tayari umeshamhukumu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kama mwanasheria, kama wakili, ninaona ni vizuri kwanza wanaodili na masuala ya upelelezi kwa maana ya jeshi la polisi waweze kwanza kufanya upelelezi ukamilike, ndipo waweze kumkamata mtu na kumfikisha mahakamani ili haki iweze kutendeka.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.